Katika sehemu tukufu na nzuri kama hii. Tunamwomba yeye Allah kama alivyotukutanisha sehemu hii, basi atukutanishe katika nyumba ambayo ujana wake hauishi, na atukutanishe katika nyumba ambayo hakuna huzuni ndani yake, wala maisha yake hayawi mabaya, nyumba ambayo maisha yake ya humo ni ya milele, na vyakula vyake vya humo ni vya milele, na vivuli vyake vya humo ni vya milele, nyumba ambayo Allah subhanahu jalla jalalu ameiweka ni special kwa ajili ya wacha Mungu, yani janna. Allah afanye makutano yetu yawe katika pepo, atukutanishe sisi na wale ambao tunawapenda katika jamaa zetu na ndugu zetu na Waislamu wote kwa ujumla. Tuseme amin, tuseme amin. Katika hadithi ya Mtume imekuja, mnapomuomba Mungu dua, basi muwe mnamuomba Mungu dua hadi ya kuwa mna yakini kwamba mtajibiwa. Na moja ya mambo ambayo yanaonyesha yakini ya hali ya juu ya Muislamu ya kwamba dua yake itajibiwa ni kuitika kwake amin inapoombwa dua, kwa sababu imepokewa katika moja ya riwaya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri alikuwa akimuomba Mungu dua, wayulihu fi duai, na kama kwamba anang'ang'ania, maana anamuomba Mungu dua ile mara nyingi. Na Abubakari akiwa nyuma yake alikuwa akinyanyua mikono yake mpaka weupe wa sehemu ya kwenye kwapa lake unaonekana, na mpaka shuka iliyokuwa begani inamwanguka, na Abubakari yuko nyuma anasema amin amin, mpaka Abubakari akamwambia, ya Rasulullah, mtume wa Mungu, hakika Mola wako amekusikia na atakujibu. Sasa inapoombwa dua, Waislamu inatakiwa wawe na haraka, wachangamkie fursa ya kuitikia amin. Katika baadhi ya riwaya zimekuja kwamba yule mtu ambaye amini yake itakutana na amini ya malaika, basi atapewa analolitaka. Tunamwomba Allah kama alivyotukutanisha katika kikao hichi, basi atukutanishe katika pepo, tuseme amin. Ndugu zangu katika imani, vikao hivi ni vikao vya kheri, ni vikao vya baraka. Na katika anwani ya muhadhara huu tunataka tutazame anwani yenye kusema asasu au asasu lhijra, msingi wa kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua kwamba tupo katika mwaka mpya 1436 Hijri, na leo tukiwa katika mwezi 5 Muharram, na hijra kama ilivyopokewa tarehe ya Kiislamu imewekwa kwa mujibu wa siku aliohama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokea Maka akahamia kwenda zake Madina. Lakini kabla Mtume hajahama kutoka zake Maka kwenda zake Madina, basi kuna misingi aliyokuwa anaiweka, na leo ni misingi thabiti ambayo ilikuwa inamuhamisha mtu kumtoa katika hatua moja inampeleka katika hatua nyingine. Tunaposherekea mwaka mpya kwa kupeana zawadi, kutumiana meseji, kuweka zafa, kuweka mashindano ya Qur'ani, maulidi na mengineyo ambayo watu wanayafanya, kuna haki kubwa vile vile ya kutazama misingi gani Mtume aliokuwa ameiweka mpaka kuwafanya watu wakahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na tunaposema kwamba Mtume ameiweka misingi hii, maana yake misingi hii amefundishwa na Allah subhanahu jalla jalaluhu. Allah ndiyo muwekaji wa misingi hii. Kwa maana kama Muislamu anataka awe na hatua nzuri ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu hijra haijakatika, hijra ipo kama alivyoeleza mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hijra ipo kwa kila Muislamu, inatakiwa ahame.
Na Muislamu inatakiwa ahame takriban kila siku, atoke mahala pamoja aende sehemu nyingine. Muislamu hatakiwi mpite siku bila ya kuhama. Ni katika mambo ya, yani ni katika misiba mikubwa kumkuta Muislamu hahami, ni tatizo. Sasa unapomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaposikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama akatoka zake Maka akaenda zake Madina, basi kuna misingi kwanza iliwekwa ya kumwandaa mtume huyu apate kuhama. Na si kwamba alihama ilikuwa ni rahisi kuhama, la, lakini kwa sababu misingi imemtaka ahame, ni lazima ahame. Na ili upate kujua haya ya kwamba kuhama halikuwa ni jambo rahisi, si kwa masahaba wala kwa mtume mwenyewe, basi unaweza ukarejea katika surati Al-Balad kwamba Allah subhanahu aliutazama moyo wa Muhammad akauona moyo wake umejaa mapenzi ya kuipenda Maka. Anatakiwa ahame, lakini anaondoka analia, anasema wallahi innaki la ahabu albiladi indi au fi qalbi au kama jaa fi riwaya. Mtume anatoka anapita mbali ya mji wa Maka, anautazama mji wa Maka, analia, halafu anasema wallahi, namwambia Mwenyezi Mungu, mji wa Maka wewe ndio mji ninaokupenda sana kuliko miji yote katika ulimwengu. Na Allah subhanahu anateremsha sura, anaweka taakidi, anaweka msisitizo kwamba ni kweli haya anayosema Muhammad, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Ambia Muhammad, ninaapa kwa mji huu, mji wa Maka, na wewe Muhammad ni halali yako, ni stahiki yako, ni haki yako ya msingi kabisa wewe kuishi katika mji wa Maka. Haikuwa kuja kwa sura hii isipokuwa ni pale Allah subhanahu jalla jalalu, naye ni mjuzi wa tangu vilivyopo na vitakavyokuja, ameiona na ameona ile shaka kuna mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mji wa Maka. Masahaba wamehama. Nakwambia watu wanasema hapo, wanaposikia kuhama mtu anafikiri jambo la kawaida, lakini ni jambo zito mtu kuacha mahala kwenye biashara zake, kuacha mahala kwenye watu wake, kuacha mahala alipopazoea, alipokulia, kuacha mahala kwenye sharafu yake, kuacha mahala kwenye historia yake, alafu anakwenda mahala ambako hajui hata atafikia kwa nani, anakwenda fanya nini, atapokewa vipi, halafu anaambiwa tu hama. Lau kama Waislamu wangalifikiria ili tukio kubwa tu la kuhama, basi lingetosha kuwatoa Waislamu pale walipo leo, na wangalikuwa wanapiga hatua moja kubwa sana tangu miaka 1400 iliyopita. Lakini ahli hadhihi al-umma allati dhahikat ala jahliha al-umam, maskini umma huu ambao umma zingine zacheka kwa ujinga wa umma huu. Maana una kila kitu cha kufanya umma huu uendelee, una kila kitu. Lau linachukuliwa tukio moja tu la Mtume, basi latosha kuwatoa watu kwa umma huu kutoka hapo walipo na wakaenda mahala kwingine. Lakini Waislamu tuko mbali na historia ya mtume wetu, tuko mbali na yale ambayo yanaelezwa juu ya mafundisho ya mtume wetu. Sayyiduna Bilal radhiyallahu tabaraka wa taala anhu alipofika Madina alipatwa na homa, homa kali sana mpaka akalala, ikawa mwenyewe anaona mauti yamemfika. Basi moja ya mambo aliokuwa akialilia na alikuwa akisema, laiti mauti angelinikuta nikiwa baina idkhirin wa jalili. Hadithi imeelezwa katika Musnad Imamu Rabi, sahihi, haina shaka kwamba laiti mauti haya yangenikuta nipo baina ya mahala panaitwa Idkhir Na ndipo mahala baina ya mahala panaitwa Jalili, navyo hivyo ni vilima viwili vilivyoko katika mji wa Maka. Mpaka Mtume alipokuja anamkuta Bilal alia machozi, atamani, anaona nitakufa nikiwa ugenini mimi, nataka nikafie Maka. Mtume alipofika pale mpaka akamwomba Mwenyezi Mungu dua, akasema Allahumma ahbib ilaina almadina kama ahbabta Makkata fi qulubina, Mwenyezi Mungu ifanye Madina iwe inapendeza katika nyoyo zetu kama ulivyoifanya Maka tunaipenda katika nyoyo zetu. Si jambo zito, si jambo nyepesi ile kuhama. Sasa tukiwa katika mwaka mpya wa Kiislamu tunatazama mwaka huu, asili yake wale masahaba walipouweka ni kuhama kwa tukio, ni tukio la kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi lilikuwa ni tukio kubwa lililowekwa kwa misingi imara ambayo iliweza kuhamisha milima kutoka katika mahala kwake ikapeleka mahala kwingine. Sayyidina Abu Bakar ajulikana kwa imani yake, ajulikana kwa takwa yake, ajulikana kwa namna anavyomsadiki na kumkubali mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salini Mtume maarufu hadithu al-Isra wal Miraj kama yuqal. Wapo walioritadi waliposikia hadithi ya Isra na Miraj. Mtume kapelekwa Filastini, safari ya mwezi kwenda mwezi kurudi, kwenda usiku mmoja na kurudi. Kuna watu wakapiga vichwa wakasema, kazidi tena, kazidi Muhammad, yote alosema tumemkubali, lakini hili silo. Watu wakaritadi. Abu Bakri akiwa zake nyumbani, akiwa zake shambani, mtu mmoja anapita anamwambia, umesikia aloyazusha leo jamaa yako huko mjini? Asema kasema nini? Asema kapelekwa Palestina kwa usiku mmoja na karejeshwa katika mji wa Maka kwa usiku mmoja. Abubakari pale pale akasema, mie nasadiki na ninamsadiki ya mbali kupita hayo, nasadiki kwamba analetewa wahi kutoka mbinguni, nitashindwa kusadiki hapa na Palestina? Abubakar jabal, mlima katika imani. Mmoja katika mashekhe nimemsikia akihadithia, na Mwenyezi Mungu anajua usahihi wa kisa hichi, kwamba siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba wake, na mara wakasikia harufu ya nyama inaungua. Waliposikia harufu ya nyama inaungua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, atadhuruna ma hadha, mnajua ni nini hii? Masahaba akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndo wanajua. Akhbirna ya Rasulullah, tuambie mtume wa Mungu. Ya tura, watu wanaweza wakafikiri kwamba nini atachosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume atasema ni nyama ya mnyama pori, ni nyama ya mbuzi iliyochomwa vizuri mishkaki? La, asema kwa kadri nilivyomsikia msemaji kwamba huo ni moyo wa Abubakari unaungua kwa ajili ya imani. Huo ni moyo wa Abubakari unaungua kwa ajili ya nini? Ya imani. Katika hadithi ambayo kaipokea Imam Bukhari katika sahiha yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika maradhi ya mauti aliamrisha, bali kaipokea na Imam Rabii katika musnadi yake. Mtume sallallahu alaihi aliamrisha kwamba alisema, muru Aba Bakri liyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakri asalishe watu, mimi siwezi kutoka. Aisha alisemaje? Alisema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu, hakika Abu Bakri hajiwezi katika kusoma, akisimama mbele basi akisoma aya moja kilio kitamzidi na kitamshinda. Aseme ile bismillah, ile suratul Fatiha hawezi kuimaliza kwa kilio. Ni bora umwamrishe mtu mwingine, mwamrishe Umar ibn al-Khattab asalishe, ana sauti kubwa na inayosikika kuliko Abu Bakr.
Mtume akarudia mara ya pili, Mtume akarudia mara ya tatu, mpaka mwisho wake akawakataza na akawakemea vibaya wake zake walikuwa daima wanamwambia, maana alikuwa yupo Bibi Aisha na Bibi Hafsa. Akawakemea akasema, antunna la sawahibati Yusuf, nyie ndio kama wanawake wa zama za Yusuf walojikatakata vidole kwa kumtazama Yusuf. Mie nasema hivi, nyie mwageuza hivi, mie nasema hivi, nyie mwageuza hivi. Yote nataka nikuonyesheni ni namna gani Abu Bakr Siddiq alipokuwa na imani kwa ushuhuda wa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na haya, alipoipata homa Madina, na yeye alikuwa alilia kurudi Maka, mpaka akawa akisema hakika mauti yapo karibu kuliko sehemu anayoingizia kidole mtu katika kiatu chake, yani baina ya kiatu na ile sehemu iliyosimama hivi kwa ajili ya kuingiza vidole viwili, basi baina ya pale na pale sema mauti yapo karibu, akiamani. Alikuwa akisoma mabeti ameyataja Imam Ar-Rabi katika musnadi yake, alikuwa akiyasoma na akiyarudia kwa namna alivyokuwa na shauku ya kuiona Maka na kurejea Maka. Kuhama alikuwa tukio, kwa maana misingi iliyojengwa mpaka watu wakaweza, pamoja na mapenzi ya hali ya juu waliokuwa nayo Mekka, lakini bado wamehama rukma unufi, wamehama kwa sababu ya msingi uliowekwa wa kuwatengeneza wapate kuhama. Ni msingi gani huu imara uliowatengeneza watu hawa? Masahaba Muhajirun, wakati wa ninyi mnajua mkataba wa Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akasema tutakwenda zetu kufanya umra. Kawaambia masahaba kwamba sisi tutakwenda kufanya umra, nimeambiwa katika ndoto kwamba tutaingia Makka. Wakatoka. Kisa kakieleza Imamu Rabii katika musnadi yake alipokuwa akieleza sababu nuzuli ya Suratul Fath, akieleza kisa hicho Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu tabaraka wa taala anhu. Taban ma alkhilafu baina arriwayat. Wametoka wakaenda mpaka walipofika mahala wakaziwiliwa na Makuraishi kwamba stop, Maka marufuku kuingia. Watu walipokuwa na hamu na Maka, watu walipokuwa na hamu na kwenda kuiona Maka kwa sababu ni mji wao wa asili, wamehama kwa sababu ya misingi iliyowafanya wahame, lakini bado wanataka kurejea. Nikwambieni tukio moja kubwa lililotokea, tukio halijawahi kutokea katika maisha ya Mtume, wala halijawahi kutokea katika maisha ya masahaba, wala halikutokea na halitotokea tena, lilitokea hapo tu tukio moja. Tukio gani adhimu? Na haikuwa ni kwa sababu tu ya yale mapenzi ya mji wao. Mtume baada ya kukubaliana na Makuraishi akawaambia masahaba, jamani, sikilizeni, sasa hivi tutafanya umra yetu hapa hapa Hudaybiyah. Karari ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema hatwendi tena Maka, Maka tutakwenda mwakani. Tukitaka kufanya umra hapa hapa Hudaybiyah, kuna mti huu hapa ndio tutauzunguka, mtachinja wanyama wenu, mtakata nywele zenu, tutarudi zetu Madina. Maka hatwendi. Watu wenye shauku ya Maka wakakaa kimya. Mtume anasema chinjeni, hakuna alonyanyuka kwenda kuchinja. Kateni nywele, hakuna alonyanyuka kwenda kukata nywele. Na wakati katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akikohoa, basi kuna watu 80 walishafika chini yake. Akikohoa kuna watu 20 walishafika chini yake. Ya Rasulullah, kuna jambo gani? Na hili amelishuhudia Suhail ibn Amr balozi wa Makuraishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi kule Maka akawaambia watu wake, wallahi nimetembelea majlisi zote za wafalme, lakini sijaona majlisi yenye heshima kama anavyofanyiwa heshima nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi nimewaona wakigombania maji yake ya kutia udhu. Mtume akitia udhu, basi masahaba walikuwa wakigombania yale maji kwa kutaka baraka. Akikohoa basi watu walishafika. Suhaili anatazama, anawaambia watu wa Maka hawanyanyui macho yao kumtazama Mtume moja kwa moja namna hii, wote wakikaa mbele yake kama watoto wanapokaa mbele ya baba yao, wote macho yao chini, hakuna ruhusa, hapana ruhusa ya kumtazama Mtume moja kwa moja namna hii. Heshima ya hali ya juu. Pamoja na hayo, mapenzi ya Maka yakaondoa. Mtume anasema katikateni nywele, watu wamekaa, hakuna aliyonyanyuka kwenda kukata nywele. Kachinjeni. Mtume naye akakatibika, akaingia ndani kwa mkewe Ummu Salama, ndio alishuhudiana naye katika safari hii. Akaenda akamwambia Ummu Salama, halaka ashabi, Ummu Salama, halaka ashabi, mke wangu Ummu Salama, sikia jambo kubwa limetokea, masahaba zangu wameangamia. Ummu Salama ashangaa, masahaba wameangamia vipi? Wameangamia? Akasema, nimewaamrisha wakate nywele, wamekataa. Nimewaamrisha wakachinje mnyama, wamekataa. Ummu Salama akamwambia hawajakataa, lakini hawa wana shauku, wana hamu ya kwenda Maka hawa. Wewe umewazuia wasiende Maka, hawajafahamu. Toka wewe kakate nywele, toka wewe kachinje mnyama wako, uone watakufuata. Mtume akatoka akaenda akachinja mnyama na masahaba wote wakanyanyuka wakachinja. Mtume akaenda akakata nywele na masahaba wote wakanyanyuka wakakata nywele. Safari ikaishia pale, wakarudi zao wapi? Madina. Lakini hii yote mpaka kufikia hapa, hatua hii haikuwa isipokuwa ni ile shauku kubwa ya mtu kufanyaje, kurudi zake wapi? Kurudi Maka. Walipoingia katika hijra, kama tunashuhudia, yani walikuwa wakiingia, basi mtu anasujudu katika michanga ya Maka, anamshukuru Mungu, anaibusu. Yani mfano wake ni kama ile kauli ya Imam Abu Yusuf al-Balani rahmatullah alayhi, inzil ala turbatin qabila ala turbatin tahira, kwamba ubusu mchanga safi, au kama qala. Yani wakifika mtu anaiona nyumba yake miaka 10 ameiacha, akifika pale anaizunguka, anaibusu, anatamani. Alikuwa kumbe kakaa kule, lakini yatadhawaru jamra, anaungua ndani ya nafsi, anataka zake arudi Maka, Maka, Maka. Sasa unashangaa kwamba misingi hii ambayo imewaweka masahaba hawa mpaka wakafikia daraja hii ya kuwa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawatanguliza wenzao, wanatanguliza amri ya Allah, wanatanguliza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama nafsi zao zina haja na vitu fulani. Ni jambo gani, ni misingi gani iliyowaweka katika hali kama hii? Sasa Muislamu, na sio tukielezea hijra na tukiitazama hijra katika maisha haya, kwa maana tukisema hijra ile aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina imekwisha, lakini zipo hijra zingine ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezieleza. Hijra kutoka katika masia, kutoka katika masia kwenda katika taa. Leo umma unaangamia katika masia, hakuna anayejali, vijana wanapotea katika masia. Weka liqa, weka mkutano wa game, utaona vijana wanahudhuria tele. Weka mkutano wa siasa, utaona vijana wanahudhuria. Weka mkutano wa mambo ya biashara, utaona vijana wanahudhuria. Weka mkutano wa jambo lolote ambalo litawaletea manufaa machache ya kidunia au hayana manufaa kabisa. Mpira, utaona vijana wanahudhuria, lakini weka mkutano kwa ajili ya Allah na mtume wake, huwaoni vijana wanahudhuria, bali huwaoni Waislamu wanahudhuria. Kwani wako wapi? Kwa nini watu wanashindwa kuhama kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine?
Kwa nini watu wanashindwa kuhama kutoka katika maasi? Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja, si muhajiri yule anayehama kutoka sehemu moja wala sehemu nyingine. Innama almuhajiri man yuhajiru almaasi, mwenye kuhama ni yule anayehama maasi. Alikuwa na maasi anayafanya, akaamua kuacha, akatubia, akatoka katika maasi yale akaenda katika taa. Huyu ndio muhajir, huyu ndio aliyehama. Kwa maana hijra bado ipo, mtu anaweza akahama kutoka katika maasi na akaenda katika taa. Asema kafa, kama Mwenyezi Mungu anaposema katika Suratul Hadid, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq. Haijatosha, wanaambiwa waumini, haijatosha kwa wale wenye kuamini, haijatosha, haijakuwa muda umefika. Alam ya'ni lilladhina amanu, nyoyo zao sasa zikanyenyekea wakarudi kwa Allah. Haijafikia muda huo. Kama umefika, hama. Sasa vipi watu wanashindwa kuhama? Tutasema madaris. Naam, watoto wetu leo wanasoma madaris, wanakwenda vyuoni, lakini ndio hao hao baadaye wanakuja wanakuwa sio hao tunaowataka, sio vijana wa kheri. Shababu dhallalu subula almaali walam yaslim ila alkhasmi alarina, shababu ma arafu alkhalaata fi banatin wama arafu almuruata fi banina. Vijana ambao wanalelewa katika misingi, vijana ambao wako tayari kutetea dini yao, vijana ambao watakuwa hawajui mambo ya uchafu, mambo ya kamari, mambo ya mipira na uchafu mwingine. Sio hawa wanaokuwa wanakuja, akifika miaka 7, 14 tayari alishamaliza chuoni, takharaja, kishamaliza, kakaa mtaani, aenda zake nazi, aenda zake shamba, kuchuma nazi, aenda zake shamba, kamaliza, aenda zake mjini, skuli imemkamata, kafeli, hana kingine anachobaki huko mtaani, anatembea. Siku moja mbili, siku ya tatu alikuwa kari mzuri wa Qur'ani, alishakuwa teja mvuta bangi. Haya yapo, ndio jamii tulionayo sasa. Ikiwa misingi ipo, mbona hawawi? Kwa nini hawahami kutoka mahala moja kwenda mahala kwingine? Inawezekana misingi si imara. Sasa wakati tunasoma hijra, isishie tu tukawa tunatembea zafa, maulidi, kupeana kadi, message za kwenye nani. Tusome na ile misingi iliyotengeneza hijra ikasimama. Ile misingi tuichukue na sisi tuwalee watoto wetu, tuwaambie watoto tangu madrasa, tuwalee watoto nyumbani, walelee watoto mtaani, kwa misingi hii ambayo iliwatengeneza masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaweza kuhama kutoka mahala pamoja wakaenda sehemu nyingine, pamoja na kwamba mahala kule panapopenda zaidi kuliko mahala alikohamia. Na hapa ndipo mtaona ndugu zangu katika imani umuhimu wa vipi watu leo vipi umuhimu wa watu kusoma hii historia ya Mtume bidika. Almushkila sasa hivi kila yani watu wanapenda kuhadithiwa visa. Basi Mtume akatoka mchana wa jua kali, akaenda akamgongea Abubakari, akamwambia adhina rabbuna an nuhajira, Mungu ametuidhini sasa tuhame. Wapewe hicho kisa. Kisa kinasomwa, kinapambwa, kinaongeza, kinatiwa chumvi kidogo, kinapunguzwa, kinawekwa, kinarembwa, kinasomewa na sauti nzuri. Mtu akitoka hapo, mashaallah, rae rae rae, jamii jamii jamii, Mtume amehama bwana sallallahu alaihi wasallam. Au umejifunza nini wewe? Watu wengi hawaingii katika ile mahiyatul qissa, ndani ya kile kisa kuna nini? Anaishia yani la yaakhudhu illa kushuraha, hachukui isipokuwa zile sehemu za juu tu za kisa. Anapenda hadithi hiyo, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Haya, kwa nini wewe hufanyi kama yeye? Kwa nini wewe huwezi? Hii nimekwambia ni njia moja tu ya kuhama. Yaani mtu anaweza akahama kutoka katika maasi akienda katika taa. Bali mtu anatakiwa atoke katika taa aende katika taa. Kuna mtu miaka na miaka sala zake ni tano, hana sala ya sunna, miaka nenda miaka rudi. Huyu natakiwa ahame sasa, atoke kwenye sala tano azidishe, asali na sala za sunna, kablia na baadia. Na kuna mwingine miaka nenda miaka rudi, witri hajui, hajui hata kama duniani kuna witri. Kiwa ahame, atoke pale alipo aingie sasa na kwenye witri. Na hizi ndio maratibu. Rejea katika Qur'ani, Utaona Mungu anazitaja maratib za nafsi. Maratib za nini? Za nafsi. Anataja nafsu, anataja nafsu al-amara bisu katika surati Yusuf kule, sawa. Hakika nafsi yangu ni yenye kuamrisha mabaya, inna nafsa la amaratun bisu illa man rahima rabbi, imekuja kama hivyo. Hakika nafsi ni yenye kuamrisha nini? Mabaya. Hii ni aina moja ya nafsi, na hii ni nafsi ambayo sheitani ameshaitawala. Nafsi inayoamrisha mabaya haina kheri, inampeleka mtu katika kila lilokuwa la uchafu, ndio utamuona anakwenda mtu huyu, mazuri atakuwa mabaya na mabaya atakuwa mazuri, lililo chafu litakuwa safi na lililo safi litakuwa chafu, kwa sababu ana nafsi chafu ambayo inamwamrisha mabaya. Tazama Mungu anapotoka katika marhala hii. Mungu atoka katika marhala hii alafu akaitaja marhala nyingine, anaonyesha mwenye kuhama hapa, mwenye kuhama kwenye marhala hii moja anaenda marhala ya pili. Nafsu allawama, nafsi yenye kujilaumu, baina wa baina. Kuna nafsi mbili zinapingana katika nafsi, moja inamwambia fanya, nyingine inamwambia wacha. Akitaka kwenda kusali na jinsi mzito, wakati huo anaona vibaya, yani baina wa baina, anapambana na hii sehemu, alafu tena atakiwa ahame, atoke hapo aende kwenye nafsi mutmainna. Masufi wametaja aina saba wao za nafsi, lakini nafikiri maulama wengi wanaishia na aina tatu, na baadhi ya maulama wetu wametaja aina saba za nafsi. Ya Sheikh Jair bin Khamisi na mtoto wake Nasr bin Jair bin Khamisi, Sheikh Abu Muslim Alani, Abdullah bin Khalili, Said bin Safani Khalili, wametaja maratib za nafsi zimefika mpaka saba, lakini maulama wengi wanaishia kwenye hizi ngapi? Kwenye hizi tatu, toka hapa kwenda hapa kwenda pale, nafsi mutmainna. Na mtu anapofikia kwenye nafsi mutmainna, hapo ndio inaingia ile aya, irji ila rabbiki radiyatan mardiya, anatulia pale. Akitulia haishii tu kutulia, zingatia, hata katika ucha Mungu kuna maratibu. Unaambiwa kuna mu'min, sijui kuna taqi, kuna wari, halafu kuna yani kuna daraja ya mukarrabin, yani ni daraja tofauti kabisa hizi zinakwenda. Kuna mtu anasali sala tano, kuna mtu anafanya hivi. Tazama, yani kuna mtu ni mcha Mungu lakini sio wara, hana wara, na kuna mtu ni mcha Mungu na wara, lakini inawezekana hajafikia daraja ya mukarrabin, wenye kusogezwa zaidi na Mungu, wale ambao Mungu anasema kama wataniomba nitawapa, na kama watajikinga kwangu nitawakinga. Wale ambao Mungu anawaeleza katika hadithi kursi kwamba wao Mungu anaposema macho wakitazama ni macho ya Mungu, wakitazama wakikamata ni kwa mkono wa Mungu. Yaani kile wanachokifanya chote kinakuwa ni kwa taufiki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu hawa katika ardhi, basi wakisema mvua nyesha inanyesha, wakisema mvua nyesha inanyesha, wakisema fulani hama unahama, kwa sababu hawa wanaona kwa jicho la Mungu na wanashika kwa mkono wa Mungu na wanakwenda kwa miguu ya Mungu, kwa maana kila wanachokifanya kinakuwa kipo, yani protected by Allah, kimelindwa na Allah 100%. Hawapotei njia hata siku moja, yani sadadi alqauli. Ndio mmoja anasema qulubu larifina laha uyun, nyoyo zao zina macho zinaona hata mambo yaliyo nje. Yani sisi tuko hapa, basi wenyewe wanaweza wakapenya kuta wakatazama mbele. Unaweza ukashangaa wakakwambia anayokuja mbele, shangaa akakwambiwa na nani? Kwa sababu hao walishapita zile maraha. Kwa nini? Kumbe inatakiwa mtu afanyeje? Ahame hata katika taa. Sio mtu unabaki miaka na miaka uko hapo hapo tu, uhami. Mwanafunzi wa chuoni anayetakiwa ahame, atoke sura moja aende sura nyingine, ahame. Sio kila siku ana auna banbinbun tantintun sijui alhamdu kuna binasi juzu ama milele na milele. Na mwanafunzi takiwa ahame. Sunna ya kuhama ipo kila mahala, hakuna mahala hakuna sunna ya kuhama, bali umri wako unahama kila mwaka, unahama mwaka mmoja unakwenda mwaka mwingine. Kwa maana sunna ya kuhama ni sunna ambayo mwanadamu anaishi nayo, taka asitake. Sasa kimsingi anachotakiwa awe na nini? Awe na msingi ambao utamfanya kuhama kwake kuwe ni kuhama kwa kheri.
Kuhama huku kuwe ni kwa ajili ya Allah, kuhama huku kuwe ni kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwe ni kuhama kwa neema, sio nikma. Kuna watu wanahama, anatoka katika taa anaenda katika masia. Mtu alikuwa anasifu katika ibada, anatoka chuoni anakwenda katika vibanda vya gemu. Huku ni kuhama kubaya, kwa sababu mtu huyu hakuwa na msingi katika kuhama. Na si leo ndugu zangu katika imani, tutakutajieni msingi mmoja katika misingi iliyomtengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali katika misingi iliyowatengeneza masahaba mpaka ikawa kuhama kwao ni kuhama kwa faida, ikawa kuhama kwao kunapigiwa mfano, ikawa kuhama kwao ni sababu ya sisi kupata rahma na kupata Uislamu. Leo tukawa tunajifahari na Uislamu, na msingi huu umeachwa, na msingi huu haufanyi muhimu, na msingi huu umetelekezwa, na msingi huu hakuna anayejali. Min alimin wa jahili, min khawasi nnasi wa ammatihim. Wanazuoni msingi huu wameacha, na wajinga msingi huu ndo kabisa wameukimbia. Nao ni msingi wa kuweka harakati katika misikiti, msingi wa kuweka durusi, harakati za kielimu, watu wakifundishwa aqida, wakifundishwa fiqh. Mtume sallallahu alaihi wasallam, msingi wa kwanza alioanza nao wa kuwajenga masahaba ulikuwa ni msingi wa kuwekea harakati za kielimu. Msingi wa kwanza alioanza nao Mtume ulikuwa ni msingi wa kuweka harakati, makundi ya kielimu. Na nyote mnajua kwamba sehemu ya kwanza Mtume aliondokea katika dawa ilikuwa ni Darul Arqam ibnu Abil Arqam, kutoka katika nyumba ya bwana Arqam, mtoto wa baba yake Arqam. Mtume alikuwa akifanya nini kule? Mtu akitaka kusilimu anaambiwa mfuate Mtume katika nyumba ya Arqam bin Abil Arqam. Bali masahaba wakitoka kila siku akimfuata Mtume katika nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam. Mtume ameweka harakati zake hapo kwa muda zaidi ya miaka mitatu, zaidi ya miaka mitatu, miaka ile ya dawa ya siri ambayo ilitengeneza nufusu kibara, nafsi kubwa kubwa kama za kina Abu Bakri. Katika nyumba ya Darul Arqam ndio amesilimu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu tabaraka wa taala anhu. Alipotoka na panga yake akasema nitakwenda kumuua Muhammad, akaambiwa mfuate, yuko katika nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam. Anakwenda kwenye nyumba, anafika pale, badala ya kutaka kumuua Mtume anafika anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadan rasul. Nyumba ya Arqam leo kulikuwa kuna sehemu gani? Kulikuwa kuna halaka za kielimu. Misikiti yetu leo khalia, misikiti haina darsa. Mashekhe wako wapi? Maulama wako wapi? Maustadhi wako wapi? Bali waumini wako wapi? Sababu waumini na wao wana jukumu la kumkumbusha shekhe wao. Na hii tunasema kwamba ni misikiti tele, misikiti mingi leo. Kwa mfano misikiti ya Ahlul Haqi wal Istiqama, utaiona misikiti mingi haina harakati za kielimu, haina durusi za kielimu, na watu wapo na wanaweza wakaendesha. Balighu anni walau aya, nifikishie walau aya moja. Juzi nimeletewa kisa, Muamerika mmoja amesilimu. Siku moja ameingia msikitini baada ya sala, akamwambia imamu, nipe maiki. Alipopewa maiki akakaa, akasogea mbele, akawa anasoma Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, lakini aisoma kwa ibara rakika. Najua ulimi wa kizungu haukai sawa sawa, aisoma kwa yani kama lahaja sio sawa, anaikosea kosea. Alipomaliza anaisoma huku analia. Alipomaliza imamu akamuuliza, kwa nini umekuja kusoma Suratul Fatiha? Akamwambia, wallahi nimeletewa kitabu kimoja kimetafsiriwa, kimeandikwa kile kitabu kwamba Mtume amesema nifikishieni walau aya moja. Basi na mimi nikaona sina aya ninayohifadhi isipokuwa Suratul Fatiha. Ndio maana nimekuja nimeisoma, wallahi nitakuwa shahidi siku ya Kiyama Kwamba nimekufikishieni Suratul Fatiha. Leo nani kati yetu hajui Suratul Fatiha? Lakini nani anataharaki? Nani anataharaki kwa ajili ya dawa? Nani anasimama kwa ajili ya Allah? Misingi iliyotengeneza hijra imehamwa. Sasa tumekuwa tunashabikia hijra wakati msingi unaotengeneza hijra haupo. Lau tungaliwalea watoto wetu katika misingi hii ya kupenda kukaa katika harakati za msikiti. Masahaba wema wamelelewa katika misingi hii. Mtume katika hadithi ambayo kaipokea Imam Rabii katika musnadi yake kwamba siku moja kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fawajada ashabahu izina fil masjid yatadarasuna fununa alilmi wa yatadarasuna fununa alilmi. Siku moja Mtume alitoka akaenda katika msikiti wake akawakuta masahaba zake wamekaa wametawanyika makundi kwa makundi, na akawakuta wamekaa makundi matatu makubwa. Kundi la kwanza lilikuwa linasoma masala ya Qur'ani, wanafundishana Qur'ani. Akasema hii ndio ameniletea Mola wangu. Akaenda katika kundi la pili akawakuta wanaongea mambo ya halali na haramu, fiqh. Akakaa kimya kwa sababu alikuwa ameshayaongelea. Man arada Allahu bihi khaira faqahu fi dini, wa fi riwaya yufaqihuhu fi dini, riwaya ya Muawiya bin Abi Sufyan. Mwenye kumtaka kheri basi Mungu atampa fiqh katika dini. Akatoka akaenda halaka ya tatu, akaikuta ni halaka ya aqida, akakaa nao sana na akawasifu kheri. Kumbe kukaa katika jalasati, kuweka harakati za kielimu kama hizi katika misikiti sio sunna tu, bali tunasema ni sunna kaulia. Mtume mwenyewe kaamrisha watu wakae. Alafu ya pili, sunna ikraria, ni sunna Mtume kaikiri mwenyewe, kawakuta watu wamekaa na akawakubalia lile walilofanya. Na ni sunna fiilia, Mtume mwenyewe kaifanya kwa sababu kakaa akafundisha, lakini vile vile kawakuta watu wamekaa naye akakaa pamoja nao. Leo hii wanatoka watu, Allahu a'lam min haythu atau min aina atau, eti mtu anatoka anakuja kukumbusha sunna, anasema sunna iliyosahaulika, watu waje wasali msikitini na viatu. Mtume alikuwa anasali msikitini na viatu, watu waje wasali msikitini na viatu. Hiyo ndio sunna iliyosahaulika. Kuja kuambia watu wasali msikitini na viatu wakati msikitini kwenyewe hawakai. Unataka watu wasali wima, akimaliza tu ataondoka. Afadhali hicho kiatu kitamzungusha kidogo msikitini. Mwambie ile na kiatu asali nacho kabisa. Yaani itakuwa salamu alaykum wa rahmatullah, kashapita dirishani, kaondoka. Maana hata kiatu hatakuwa. Hapana. Sunna za msingi ambazo ndio zinaweza zikatengeneza umma, ambazo zinaweza zikatoa viongozi, ambazo sunna ambazo zinaweza zikawafanya watu wakawa na nyoyo sahala kusikiliza, nyoyo za kutii, nyoyo za kufuata, ni sunna za vikao kama hivi. Sisi tunakuhimizeni ndugu zangu katika imani kwamba sunna hizi za vikao kama hivi basi zinatakiwa zihuishwe katika misikiti, na mahala popote mtu akenda, basi yeye awe ni wa mwanzo kuhuisha sunna kama hizi za kuweka vikao vya kheri kama hivi. Haitaki elimu kubwa wala haitaki fulani. Haya ni masuhulia ya kila mmoja. Kila mmoja anayo haki ya kuweka jalasati. Hawezi basi, anayo haki ya kumtafuta yule ambaye anajua ana elimu, amwambie sisi tunataka kusoma, tuweke darsa msikitini. Na wallahi tumeipa dunia masaa mangapi tunashindwa kumpa Allah saa moja? Tumeipa dunia masaa mangapi tunashindwa kumpa Mtume Muhammad dakika chache? Katika siku tuna masaa 24, au sivyo? Katika saa 24 mwanadamu wa kawaida analala masaa 8, au sivyo? Kama mtu ataishi miaka 60 na amelala masaa 8 kila siku, miaka 20 itapotea kwa kulala. Mwanadamu wa kawaida anafanya kazi masaa 8. Kwa hiyo kama atafanya kazi siku zote masaa 8, usiseme unakwenda shamba masaa 12 au aache masaa 8 tu akafanya kila siku, basi atapoteza miaka 20 akiwa anafanya kazi. Miaka mingapi imepotea? Miaka 40, au sivyo?
40 imepotea, 20 kalala, 20 kafanya kazi, anahangaikia dunia huyo. Wakati huo huo aliwahi kuwa mtoto, au hakuna mtu ambaye amewahi kuwa mtoto? Kapoteza miaka 15 utotoni, alikuwa hahesabii chochote, si thawabu si adhabu. Kabakisha miaka mingapi? 5 katika maisha ya miaka 60. Maisha ya miaka 60 mpaka sasa kabakisha miaka 5, ibada hakuna. Miaka 55 imekatika, hakuna ibada. Hapo kuna kazi, kuna kulala, kucheza utotoni. Miaka 5 hii sasa ndio tunaanza kuipigia mtu kasali mara ngapi, kafunga miezi mingapi, kasoma Qurani mara ngapi. Miaka hii 5, piga hesabu zako zote, huvuki miaka 3, kwa sababu unao muda wa kusikiliza taarifa ya habari, unao muda wa kusikiliza taarifa ya habari, unao muda wa kwenda kuwatembelea jamaa, unao muda sio wa kukaa tunaopiga stori na wengine, bali kuna muda tu unapotea bure kwenye mipira na kutazama mengine. Tunataka tufanye mazoezi kidogo, au sio? Yote haya yapo ndani ya miaka hii 5 na ibada yake hiyo. Shekhe, Mungu umempa nini? Yaani ukitazama huu umri tulionao, basi Mungu wala hataki makubwa, anataka kidogo kidogo, kimpa kidogo basi. Mungu anachotaka jitihada. Sasa hivi mtu anashindwa kumpa Mungu walau dakika 15 kwa siku, akakaa kwenye vikao vya kheri kama hivi, walau saa moja katika masaa 24, mpe Mungu saa moja tu kwa ajili ya kikao cha kheri. Akwambia sina muda, sina muda. Una muda wa nini? Ana muda wa kutafuta riziki, ana muda wa kuhangaika dunia, na Mungu hana muda. Akitoka hapo. Lakini masahaba wema, tunapokuambia hii misingi ilikuwepo, misingi ya jalasati. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, katika misingi tunahadithiwa katika sira, walikuwa wakijani, yeye alikuwa na jirani yake, kwa sababu ana shughuli, basi akamwambia jirani yake, tubadilishane, mimi nakwenda kazini siku moja, nakwenda kazini siku moja, wewe hiyo siku moja ninayokwenda mie kazini, wewe unakwenda kwa Mtume kusikia kwenye jilsa. Kesho yake unakwenda wewe kazini na mimi nakwenda kusikia, kwa maana ukirudi unanihadithia. Leo hii mtu anaweza akaja hapa akasikia muhadhara, akarudi nyumbani, mkewe akamuuliza au asimuulize, na yeye akifika akaa kimya, hawezi kufika hata akaweka watoto wake nyumbani, kaeni kitako hapo, hebu sikilizeni, kuna moja mbili tatu, walau akafikisha na yeye kile alichoambiwa. Akafika akamwambia mkewe, mke wangu sikiliza bana, leo kulikuwa kuna mawaidha msikitini, yule alokuja kusema kasema moja mbili tatu kwa mukhtasari. Mtu hawezi haya, asubiri shekhe atakuja kutoa mawaidha, maalimu atakuja kutoa mawaidha. Lini? Jukumu la kila mmoja, jukumu la kila mtu afikishe. Ndugu zangu katika imani, tunapoielezea hijra ya Mtume, unaposikia Mtume alihama, ujue kwanza kuna msingi uliomlea yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upo msingi ambao umemlea, halafu yeye na ule msingi akawalea kwao masahaba kwa msingi ule. Na ndio unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama anaenda zake wapi? Madina. Alipofika tu mji wa Quba, kitu cha kwanza alifanya nini? Alijenga msikiti, au sivyo? Alijenga kwanza msikiti na akasema hapa Quba siondoki mpaka msikiti umekamilika. Na akakaa pale muda wa siku takriban 22, sira inavyosema. Siku 22 amekaa Quba, hajaingia Madina bado. Watu wa Madina wanapanda mitende na wanapanda mitende na kushuka, wanapanda mitende na kushuka, atakuja leo, atakuja kesho. Habari zishafikia kwamba yupo mji wa pili tu hapo Quba, atakuja leo, atakuja kesho. Mtume akishiriki kujenga. Kwa nini? Kwa sababu pale ndio sehemu watakaokutana. Alipofika Madina, kitu cha kwanza kuanza nacho alianza nani? Na msikiti, akajenga msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Baada tu ya kufika kapata mahala pa kukaa kwa Abu Ayyub al-Ansari, akapata kiwanja cha vijana wawili wale mayatima akakinunua. Baada ya kununua akasema tujenge msikiti, watu wakaanza kujenga msikiti mara moja, kwa sababu lazima ipatikane halaka. Vikao hivi ndio uhai, na unaona ahlul haqi, watu wa haki na uadilifu wanaendelea na dini inaendelea kwa sababu ya baraka za vikao hivi. Harakati kama hizi ni harakati zenye baraka kwa sababu ndio sunna ya Mtume. Vikao kama hivi ni vikao vyenye baraka kwa sababu ndio sunna ya Mtume. Katika vikao kama hivi ndio wametoka wale masahaba ambao sie wakitajwa tunasema radhiallahu anhu, wale ambao walikuwa hawajaenda mahala, basi watu wa kule wanakimbia kwa kuogopa. Habari zilimfikia mfalme wa China. Mfalme wa China aliombwa msaada na mfalme wa Irani, nisaidie nipigane na Muhammad. Akamwambia, bwana, mimi sikusaidii, in istata'ta aslim, ukiweza silimu pamoja nao, wa ila kama huwezi bana, mie sina msaada na wewe. Inna haulai nnas, hakika watu hawa, lau kasaduni lantazauni min arshi. Anasema mfalme wa China enzi hizo, lau watanijia mimi hapa nilipo China, basi wanaweza wakanitoa katika ufalme wangu. Wallahi, asema yule mfalme wa China, namwapia Mungu, lau kana aljibalu amamahum ladakdakuha, lau kama mlima ungalikuwa mbele yao basi wangelimuondosha. Masahaba hawa kina Khalid ibn al-Walid waliokuwa wakienda katika vita, Saifullah al-Masluli, mtu akisikia tu Khalid anakwenda mbio, ambaye alikuwa akisema jituka bi unasi yuhibbuna al-mauta kama tuhibbuna al-haya, akihadithia watu wake, tuambia makafiri, nimekuleteni watu wanapenda kufa kama nyinyi mnavyopenda kuishi. Watu hawa si bure, wote hawa ninavyokwambieni, mnavyowasikia masahaba walikuwa yastadhibuna al-adhaba, ile adhabu yeye ndo anaona ndo raha kwake. Hawa masahaba hawa si kwamba walishushwa kutoka mbinguni wakaambiwa hao kama mvua, Mtume masahaba hao chukua. Waliwekwa kitako, wakakaa kitako kama hivi, wakawa wanafundishwa na Mtume, mtu mmoja mmoja, na akikosea Mtume anafanya itabu ndani ya kikao. Na riwaya katika hizi zipo nyingi. Mara nyingine akimtaja mtu kwa jina fulani, wacha kufanya kadha. Mara nyingine akitumia kinaya, akisema tu, akisema mara nyingine, mnaonaje mtu anakuja katika kikao, nywele zake timtim, nguo zake chafu, je, hana sabuni ya kufua? Na mtu mara moja ashajijua, ala, anaambiwa mie, anatoka anakwenda anarekebisha. Akirudi anasema laisa hadha khaira, je, hivi sio bora min an yati arrajulu sha'tan akbaran kaannahu shaitan, mtu akaja akiwa na manywele timtimu kama kwamba ni shaitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalea masahaba zake katika jalasati kama hizi.